Oh, najua watu wanajiuliza sana.
Unajua nani itafika time tutaanza kubani watu hapa. Sababu Ken ako na haki. We, Ken ako na haki na introduction yake yenye anafanya. Wewe, Mosha cheza wewe.
Okay. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni aspirant Kholera Ward 2027. Na ninasimama huko na chama yetu ya ODM. Najua mnajiuliza sana ni kwa nini bado huyu jamaa huyu Nywele Sauce anajiita hivyo. My friend, kama mko hapa mnatumia akili kama helmet, ndio hujui kitu inasema. Raila alikuwa aina tatu. Tulikuwa na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Mwenye amekufa Raila the Father, baba ndiye amekufa. Raila the Holy Spirit ako hapa. Raila the Son ako Bondo. Tena anaongea na anatembea. Hajawahi kufa. Mwenye amekufa ni Raila the Father, huyu baba mwenye hata Gachagua anaita baba. Niko na mambo yenye nataka kuongelea. Kuna vitu ambazo zimenikasirisha sana, Mr. Speaker. Hii Kenya, juzi nimeona governor, Mr. Speaker. Sisi tunalia huku tumepoteza baba yetu. Na gavana mwingine huku mwenye anaweka tobacco kwa mdomo, meno zake zimeoza kama meno ya punda. Anasimama kwa kamera, anasema Raila ati kukufa kwake imewasaidia. Alafu Mr. Speaker, nasikia wajinga wengine hapa wanatetea hiyo kabila, wanasema ati tuongelee huyo gavana peke yake. Nataka kuambia watu wa hii bunge na Wakenya wote, wakati huyo gavana alikuwa anaongea, alikuwa na watu nyuma yake, na huyo gavana aliongea na watu wakampigia makofi. Kwani hao wenye walikuwa wanampigia makofi walikuwa kabila gani? Si walikuwa watu wa Wakethomo? Hawa watu si ati wako wanataka Raila, hawa watu hawatutaki. Na ndio kwa maana leo nimekuja hapa tangu kifo ya Raila, leo ndio nimepata nafasi. Nataka niambie Wajaluo, Waluhya, Wakisii wenye wako hapa, Wamasai, Wakalenjin, wale watu wenye huwa tunaungana nayo, nataka niwaambie ya kwamba ndio vita imeanza na lazima tushikane. Tusiposhikana hii Kenya, na waambie hata hizi viti zenye tulikuwa tunapata hapa Nairobi, hizi za governors, sijui wabunge, MCAs, mtaona kwa view sasa. Msiposhikana hizi viti tutaona kwa view sasa. Lazima tushikane na Waluhya hii Nairobi. Kama kuna mahali Waluhya wako wengi, tuwachie Mluhya asimame hapo. Kama kuna mahali Mjaluo ako wengi hapo, tuwachie Mjaluo asimame hapo. Venye tulikuwa tunafanya Raila akiwa uhai, ndio tutaendelea mbele. Lakini tukidanganywa na hizi masilingi mbili mbili, ati mtu ananunuliwa mkokoteni, mtu ananunuliwa punda, ati atusi Wajaluo na atusi Waluhya, kitu kama hiyo sisi hatutakubali. Mimi sijakufa nivurute mkokoteni. Kwani nilienda shule nikuje nivurute mkokoteni? Ati Kikuyu aende nibaie mkokoteni niendeshe? Mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya, it's high time, lazima tushikane na lazima tuungane. Mambo ya pili, nataka kuambia watu wenye sahihi wanajipendekeza, wanaenda kwa matanga ya Raila huko, wanaweka maua. Maua sahihi huko Bondo lori 6. Hizo maua tukikata kidogo kidogo hivi tubadilishe kama kura, ni kura 20 million. Hiyo kura si mngepigia Raila akiwa hai? Muache kuchokesha baba yetu kumfunika na maua za ujinga. Maua zimenunuliwa na pesa ya mguka. Endeni mchukue hizo maua zenu, rudi nayo mlimani. Urafiki yetu na yenu tuwachane venye matako zimewachana. Mimi wacha nizoane na Mluhya na Mkalenjin na Masai mwenye na Mkisii mwenye nimekuwa nikizoeana nayo.
Lakini kwa ule mtu wowote mwenye ataniunganisha ati nipige kura kwa mtu mwenye anatoka hapa juu, mwenye anavaa koti kubwa, huyo mtu atakuwa adui yangu. Na najua sasa hivi wanafurahia Raila amekufa. Na mimi nataka niwaambie tena, naongea na uchungu. Raila amekufa, lakini Raila alikuwa mzee mjanja. Raila alijua kifo yake na akatuacha kwa serikali. Mwenye atajaribu kutuambia sisi kama watu wa ODM tutoke kwa hiyo serikali, wewe ndio utoke, sio sisi. Sisi tuko kwa serikali. Na kwa saa hii Raila Amolo Odinga ametuacha kwa mkono ya William Samoei Ruto. Mimi sasa hivi ukitaka kuninunua nipigie Rigathi Gachagua campaign, end upige bei na Ruto. Ruto ndiye achukue pesa yangu. Sisi tuna support William Samoei Ruto. Na sisi tumesema sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga, sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunakuanga kama wafuasi wa nani? Sio War. Huyu nani? Huyu wa nini? Wa Legio Maria anaitwa nani? Ondeto. Sisi hakuna mwenye atakuwa anatupea direction. Mimi nitakuwa nikitaka direction yoyote, natoka hapa naenda Bondo kwa matanga ya Raila. Naomba hapo napata direction kutoka hapo. Sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga na wafuasi wa Ondeto ni kitu moja. Kwa hivyo mtu asijigambe hapa ati sijui ni Luo Kingpin. Saa hii hatuna Luo Kingpin. Luo Kingpin ni spirit ya Raila Amolo Odinga na Ruto. Hao ndio watakuwa wanatupea direction. Kwa hivyo mtu asikuje hapa atuambie anataka kutupea direction. Nataka kupeana maoni, nataka kupeana onyo kwa watu wa ODM, wabunge, governors, senators na women representatives ya kwamba it's high time mchukue mfano ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hata alikuwa ukimpigia simu na namba yenye ajui, alikuwa anachukua. Nyinyi mnajifanya mko busy sana, ati mkipigiwa simu hamchukui. Raila mwenye mlikuwa mnadanganyanga ati mtupigie kura naenda kusaidia baba vita juu. Raila yuko. Raila mwenye yuko sahi ni Holy Spirit. Huyu hataki vita. Huyu anapigana tu na mashetani kama ukina Rigathi Gachagua. Kwa hivyo saa hii it is high time mchukue namba zetu. Mimi sitaki nipige namba ya mbunge hapa ama governor aniambia kwa meeting. Ni meeting gani yenye huko yenye Raila hakuwa anaenda? My friend, sisi hatutakuwa tunapiga kelele hapa Jacaranda na watu wengine wana benefit. Hata ikifika saa ya maandamano, mimi nimesema hii Kenya kuna kabila tatu yenye na control politics ya Kenya: Kikuyu, Jaluo na Kalenjin. Na kwa hizo kabila tatu lazima moja iwe inalia. Sisi Wajaluo tumekuwa tukilia, serikali imekuanga sawa. Sasa sisi pia tumelia, machozi yetu sasa imekufa kwa tumbo. Wakikuyu mtulilie. Nyinyi pia it's high time mtulilie. Nyinyi pia mkutane na zile vitu tulikuwa tunakutana nayo. Kura ikitaka kutangazwa, lori ya maji mbaya inasimamisha Githurai 45. Kura ikitaka kutangazwa, unaona Wabukusu wenye wako na mapua kama ng'ombe na marungu wako Githurai 45. Hizo vitu hiyo miaka yote imekuwa ikifanyika Nyanza. Kwa hivyo tumebadilishana kufikia saa hii.
Wewe unasema nini? Inua mkono umpinge. Inua mkono umpinge, si kujitetea. Hata kujitetea na jina yangu bwana. Wewe si inua mkono umpinge. Inua mkono umpinge. Acha kujitetea na jina yako. Inua mkono. Ungesema Mr. Speaker, uko na nini inakuuma pahali?
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Swali kwa Ken. Hebu uliza hiyo swali.
Mr. Speaker, ningependa kuambia ule member.
Wewe oda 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 oda.
Nikwambia
Oda oda umoja bwana.
Umeponea. Dangise gima rach.
Mr. Speaker, leo mtu anaweza fikiria tunacheka hapa. Niko na huzuni sana Mr. Speaker. Niko na huzuni sana.
Na kwa hii kifo ya Raila imetupea mafundisho kubwa sana, na tumejua marafiki zetu na maadui zetu, tumejua kwa hii kifo. Watu sahii wanajipendekeza ati walikuwa wanapenda Raila, wanapeleka maua huko. My friend, mimi ningekuwa Mama Ida, hizo maua weke kwa lori. Kama kuna driver unipe hiyo lori niendeshe, niende nitupe nini pale Githurai 45. Hizo maua zirudi kwao. Si ati mtu akiwa uhai hamutaki mtu. Mtu akiwa amekufa ati mnajipendekeza mnapeleka maua. Maua ni pesa ngapi? Maua ni karibu 10,000. Hiyo pesa ya maua si ungechukua tu ID yako upigie Raila kura. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, kufikia sasa hivi tunaongea, sisi kama Wajaluo tunajua tumepoteza kiongozi mkubwa sana, na Raila Amolo Odinga amekufa na ametuacha kwa serikali ya William Samoei Ruto, Prophet Sir William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tunaomba William Samoei Ruto, baba yetu, baba yetu William Samoei Ruto, tunakuomba mara ya mwisho, tunakuomba mara ya mwisho. Wametutega kwa mtego mbaya sana, wakatuambia ati hii serikali hatukupigia kura, 2027 wanaenda kutoa hii serikali. Na mimi nataka kumalizia nikiomba Mr. William Samoei Ruto, Dr. William Samoei Ruto, baba yetu Raila Amolo Odinga amekufa, na usituaibishe 2027. Hata kama utapata kura moja, tangazwa na hiyo kura, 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 na sisi tuta protect hiyo kura na mawe.
Kabisa. Yori! Yori! Wadeng'ado mana.
Na ndio nikamalizia nikasema hivi, kura ya 2027, kura ya 2027 result hatutangazi Bomas, result tunaenda kutangaza Migingo Island. Kama hujui kuswim usiende Migingo Island. Asanteni.
Raila Odinga.